Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sababu ya kwanza ni uongozi,
Sababu ya pili,
sababu ya pili benchi la ufundi, sababu ya tatu wachezaji, lakini sababu ya nyongeza ni mashabiki.
sababu ya tatu, zinatosha hizo. Tuanze kuchambua sababu moja moja, Dossa. Tuanze kwa uongozi hapo.
Yes, uongozi wa Simba umekataliwa na wanachama wake. Uongozi wa Simba unatupiwa shutuma na wanachama wake. Ni dhahiri shairi inamaanisha hautoshi kuiongoza Simba. Lakini sio tu wanachama, mpaka baadhi ya viongozi kwa viongozi wanatupiana mishale ya maneno. Kuna wapo wanaoamini Simba ikifungwa kuna viongozi wanashangilia, na kuna wapo wanaamini kuna viongozi wa Simba, Simba ikifungwa wanachekea chooni. Kwa hiyo mimi niendeleze tamthilia yangu wa viongozi wa Simba,
Hapo ndo inapofeli.
bado naendelea kusema na nitasema, ifikie muda wa mtu kuacha anachokifanya.
Murtaza Mangungu ndio ambaye ananyoshewa vidole kwa kasi kubwa na mashabiki wa Simba kwa muda mrefu sasa. Ni muda sahihi ya yeye kuamua ku step down na kuachana na kuiongoza Simba ili aone mambo mengine anaendaje.
Mimi ningekuwa ni yeye ningeachia,
Ungekuwa Murtaza Mangungu?
ningeacha kuiongoza Simba. Simba imeshamkataa Mangungu, matokeo yameshamkataa mwenyekiti, haina haja kung'ang'ania. Lakini wanahabari, kwa nini Mangungu anakataliwa? Zipo baadhi ya sababu zinasema ambazo hazina uhakika kwamba Mangungu ni shabiki wa timu fulani,
Unamaanisha shabiki wa Young Africans
shabiki wa timu fulani,
ama ndo jasusi anahitajwa?
shabiki wa timu fulani. Hii hali iliyofikia ni mbaya. Jana baada ya mchezo nimemsikia shabiki mmoja wa Simba anasema ni wapi anapokaa Mangungu,
Wanatangaza vita.
ni wapi anapoishi Mangungu. Anakwenda mbali, anasema kama ningelikuwa na bomu ningekwenda kujiripua nikafa nayo. Hii ni hatari,
Ni kutokana na maumivu walionao mashabiki.
hii ni hatari kubwa. Hali kama hii ilipofikia, kiubinadamu, kiheshima yake, alipaswa kuwaachia watu timu yao, hata kama yeye sio muhanga, lakini idadi ya watu anaowaongoza imetosha kuhitimisha safari yake. Yupo baadhi ya mshabiki wa Simba anakwenda mbali, anasema hivi mwenyekiti anatuonaje sisi? Ama anahisi anaongoza mbuzi?
Kemzi Wanda.
Yes. Yaani leo imekuwa ni tamthilia. Baada ya mechi ya Simba, mashabiki wa Simba kila mtu kuongea la kwake. Lakini mtanange kama haitoshi, kundi kubwa ambalo lina watu zaidi ya milioni linaandamana linasema Mangungu stop.
Unadhani nini kinampa ugumu Mangungu kusikiliza hizi sauti za watu wengi kutokumuhitaji kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu?
Mimi sitaki kuamini kwamba Mangungu ana kiburi kilichopitiliza, lakini anachopaswa kutambua, timu hii ni ya wanachama. Kabla yake palikuwa na viongozi. Inatosha, inatosha. Na mimi nikwambie mtanange, mimi nina ukaribu wa baadhi ya mashabiki wa Simba sana, na waona na nina ushuhuda wakipokea simu kutoka kwa chairman akiwaomba wamtetee.
Murtaza Mangungu
Chairman,
kumbe bado anahitaji kusalia.
chairman, taja Mangungu, unasema chairman.
Mwenyekiti, si ndio mwenyekiti wa Simba?
Kwa sasa wewe unasema Mangungu. Mangungu mimi ni mkwe wangu. Yupo. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wenye influencer kubwa ya kuitetea Simba, wao ndio wanatumiwa na mwenyekiti kuelekeza mambo ende hivi.
Hii inaumiza. Watu wanaumia kwa sababu ya mtu mmoja. Mtu mmoja huwa anachukua watu wake anawatumia ili watu wawasemee. Inatosha. Kwa maslahi mapana ya wanasimba, chairman, inatosha.
Hapo
Kwa maslahi mapana ya taifa hili, chairman, inatosha. Kwa maslahi mapana ya mpira wa Afrika, sababu bado naamini Simba ana nafasi kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ana heshima kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Mgogoro huu unaoendelea kwenye klabu unaichafua klabu. Mgogoro huu unaendelea kwa mashabiki wake na kwa baadhi ya viongozi, inachafua taswira ya klabu. Inatosha.
Hapo ni upande wa viongozi. Tumemzungumzia Murtaza Mangungu, hii inatosha. Twende kwa upande wa, umesema kuna sababu tatu. Tuhamie kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi, siamini duniani kama kuna kocha anaitwa Sele. La kwanza
Uamini kuna kocha
anaitwa Sele.
Mmefika mbali sana.
Selemani we
Majina ya chezi.
Sio majina. Nimesema duniani sijawahi kuona kocha anaitwa Sele.
Hamna kocha anaitwa Sele. Yule anaitwa Selemani.
Basi futeni Sele, bakizeni Matola.
Wafute wao, sio mimi.
Tunaifuta tu, tunabakiza Matola pale.
Mtanange dadangu, Simba ni kubwa sana. Kuanzia kwa miaka yake mpaka kwa status yake ni kubwa kuliko Matola, kuliko Sele. Na mimi hili nilisema wazi, ili tujue ubora wa Matola ni lazima apate mechi kama ile ya Azam. Na nikamwambia mzee wangu Azim, usiwaaminishe wana Simba kwamba Matola anafaa. Usiwaaminishe wana Simba kwamba kocha mzao anafaa. Mzee wangu almarhumu Mwinyi alisema Tanzania ni kama kocha vichwa vya enda wazimu. Bado naendelea kusema benchi la Simba halitoshi kuifundisha Simba.
Benchi la Simba halitoshi.
Kuifundisha Simba.
Wengi wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba sio tu benchi halitoshi, bali hata kama wataleta makocha wengine pale, basi Suleiman Matola ambaye amekuwepo pale kwa muda mrefu sana, naye pia ni muda sasa wa kuondoka pale. Wao unasemaje Dossa?
Wao wenye Simba.
Wenye Simba yao wanasema hivyo.
Inasikitisha. Inasikitisha, inahuzunisha kuona makocha 10 waliopita ndani ya Simba kwa nyakati tofauti, mbaya na nzuri, pana na nyembamba. Makocha hao wote wameondoka, lakini Suleiman Matola bado amesalia kama kiongozi wa Simba. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kuungana na wale baadhi ya mashabiki wa Simba wanaosema it is over kwa Matola,
Unaungana nao.
Akatafuta changamoto nyingine.
akatafute malisho pengine, kwa sababu matusi yanayotukanwa Matola ni dhahiri kwamba wana Simba hawana imani naye, ni dhahiri wanamuona kama kirusi kwenye timu yao. Inatosha. Suleiman Matola inatosha, awachie watu aje na changamoto mpya.
Tuhamie kwa upande wa wachezaji. Hiyo ni sababu ya tatu ambayo pia umeizungumza. Unasemaje kwa upande wa wachezaji? Nini shida kwa upande wa wachezaji ambao hapo jana tumeshuhudia wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia?
Hiyo ndio shida yao wachezaji, hiyo ndio shida yao. Sawa, hiyo ndio shida yao. Mara kwa mara mimi nasema ligi sasa hivi ni ngumu, mashindano ya CAF ni magumu, NBC ni magumu. Kwa hiyo mchezaji, timu inapopata nafasi mbili ihakikishe inafunga moja. Na hizi ndio sababu ambazo mpaka leo zimethibitisha Simba kupata alama 0 kwenye CAF Champions League.
Nafasi nyingi, matumizi sifuri.
Yeah. Simba anatengeneza nafasi 10, anakosa zote. Simba alitengeneza nafasi 13 kwa Mbeya City, nikasema hii ni hatari kwa klabu. Jana tumeona licha ya Mpanzu kucheza vizuri kiasi gani, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji walimwangusha. Na kinachosikitisha zaidi, Wachezaji wa Simba wakikosa magoli hawajutii.
Wana relax.
Mkwala jana ngoma imepigwa na Mpanzu imegonga posti, imemrudia kwenye miguu yake. Amekosa, naona ni jambo tu la kawaida. Unacheza ya Azam. Azam mwenye Saduni.
Azam yenye Ibenge.
Azam mwenye Msindo.
Pascal Msindo.
Faisal.
Azam mwenye Akaminko.
Faisal.
Azam mwenye yule Mkongo anaitwa nani alofunga goli?
Kitambala.
Kitambala. Hatari. Azam mwenye Nado. Watu wanakimbia kama vile wamefungwa spidi. Niliamini na nilitarajia fika Simba hiki ndo kipimo chake sahihi cha ligi kuu NBC msimu huu.
Na ulizungumza kwamba huu mchezo utaenda kuwapa taswira kuelekea michezo yao inayofuata ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Yes.
Wamepata taswira gani Dossa kwa hiki ambacho kimetokea?
Wanaenda kufanya maboresho makubwa sana. Taswira walioipata wanaenda kufanya maboresho makubwa sana. Jana tumeona ni namna gani Shomari Kapombe anavyoweza kupata tabu akiwa na wachezaji bora. Unajua mwalimu Ibenge kamsoma sana Kapombe jana. Kamwangalia akamwambia hapana, wewe njoo ingia Saduni.
Mkimbize yule.
Mimi alivyoingia Saduni tu kimoyomoyo ngasema Simba ishafungwa.
Shughuli imeisha.
Nimpongeze sana Saduni, amekuwa man of the match. Kiwango bora. Kiwango bora. Nado ilikuwa bado anawalea Simba. Fei naye halikadhalika, kwa sababu anajua kwamba hii timu mimi inanitaka,
X Factor.
Akawa anawalea.
akawa anawalea.
Na
Saduni, na jambo ambalo nyinyi hamlijui, Saduni licha kwamba ni mwajiriwa wa Azam, lakini Saduni ni mwananchi.
Dossa, tukizungumza hapa, hii ndio imeenda kuleta tofauti ya kocha mwenye profile kubwa, nikizungumzia Ibenge kwa kusoma mchezo na Suleiman Matola ambaye alishindwa kuelewa nini hasa anatakiwa kukifanya.
Yes. Ni mwalimu wa university na mwalimu wa chekechea jana wamekutana.
Okay. Na ndio kilichoamua mchezo.
Na ndio kilichoamua mchezo.
Mwalimu
Wa university na mwalimu wa chekechea.
Pingu na Arif.
Hawezi kwa sawa.
Maarifa haiwezi kuwa sawa.
Hayawezi. Mtanange.
Lakini kocha alikiri dakika 45 kwamba walicheza vizuri.
Simba.
Ibenge alisema 45 zilikuwa zao.
Ibenge. Simba.
Kwa sababu ilikuwa 0-0.
Zilikuwa zao. Kwa baada ya mahojiano alisema
Na watu wanazungumza dakika 45 zipi?
za kwanza.
Za pili ambazo zimeamua mchezo.
Kwa sababu zimeamua mchezo. Alichoamua kufanya Ibenge ni kuwasanifu Simba. Ni kuwacheka Simba.
Amewang'ata huko wanaopuliza.
Bwana poleni watani zangu. Mimi Simba ni watani zangu. Na kuna baadhi ya watu ni washikaji zangu sana, lakini lazima tuwapelekee salamu. Wanapoelekea ni kubaya zaidi kama wasipofanya mapinduzi kwenye timu.
Tuzungumzie.
Kuanzia kwenye uongozi.
Mpaka katiba ifanyiwe mapinduzi. Ikiwezekana pia kuna baadhi ya mashabiki watolewe wa timu nyingine.
Na mashabiki tena watolewe. Unaweza kunitajia hata mmoja ambaye anastahili kutolewa kwa manufaa ya watani wako?
Sikutajii. Wapo. Wapo.
Nani tumtoe?
Yupo shabiki
Tumtoe Kisugu?
mmoja na kambagala mwisho mwisho huko.
Mbagala mwisho mwisho.
Yeye Simba kile kicheza vizuri akwambia hii this is Simba brother.
Kile kifungo.
Ikifungwa.
Akwambia this is Simba brother.
Yaani yes kwenye kila kitu.
Yeah, yupo.
Astahili kuwa Simba.
Hastahili. Klabu kubwa miaka 90, sio klabu ya propaganda. Ni klabu ambayo kila anachokifanya takiwa kiwe wazi. Yupo.
Sababu ya mwisho ilikuwa ni ipi Dossa?
Hii mashabiki.
Kwenye zile sababu nne, mashabiki. Tuje hapo kwenye mashabiki vizuri.
Mashabiki wanatumika, nimesema. Chairman, kuna baadhi ya mashabiki anawapigia simu akiwaomba wamtetee. Chairman anawapigia baadhi ya mashabiki simu akiwaomba awatetee. Mashabiki hawa ninao, majina yao ninayo na nawahifadhi. Wakitaka ushahidi nitawapa.
Mimi nataka ushahidi Dossa.
Nitakupa kwa muda wako.
Nje ya kamera.
Nitakupa, lakini waambieni Simba inaangamia.
Simba
inapotea. Simba inapoteza mvuto. Leo Simba inacheza kama vile timu ya kawaida. Mashabiki hawaendi uwanjani, wamechoka.
Dossa, kwa kumalizia tu kwa kiufupi tu, Jana usimkatie mtu tamaa. Prince Mpumelelo Dube anaingia tena kambani kwa mara nyingine, mara ya tatu mfululizo, na kuandika goli kwa upande wa Young Africans na kuwatoa kimasomaso. Unazungumziaje? Yule waliomkatia tamaa ndiye yule ambaye anawapa kicheko mashabiki wa Young Africans.
Shida yako cha pesa, wewe ni lazima tuwazungumzie Yanga. Tumeshakubaliana nje ya pazia jamani, story ni hii leo.
Kinavyotoa macho.
Kidogo tu
Lakini lazima tumpongeze Prince Dube, hakika ametupa thamani, hakika ametuvusha, kwa sababu ajenda ingegawanyika jana, mbona nyinyi mmesuluhu? Kwa hiyo Dube kuna namna sisi tumpongeze, lakini bado mwambieni Dube, bado mwambieni Celestine Ecua Dossa aridhishwi na viwango vyenu bado.
Bado.
Mwambieni,
Hawafahamu kwa kiwango kile.
mwambieni, msifiche.
Au tunamwita Dube mchezaji wa kuamua mechi ngumu.
Bado Dossa aridhishwi na kiwango kile, bado anahitajika kufunga zaidi.
Ekuwa vipi?
Ecua ndo mwambieni bwana, Yanga haina urafiki wa kudumu. Yanga haina mapenzi ya kudumu. Ukiwazingua nao watakuzingua,
Wanakuzingua.
ukiwazingua na wao watazingua. Ndugu yangu Sanga anajua vizuri watu wa Yanga walivyo,
Aliwazingua wakamzingua.
wakamzingua. Yupo baadhi ya shabiki mmoja wa Yanga, shabiki mkubwa kabisa, kawazingua Yanga naye kazinguliwa.
Watu wenye nongwa.
Wewe nilimwambia yule shabiki, wewe unapaswa kunichukia mimi binafsi,
Sio Young Africans.
Sio Yanga.
sio Yanga Africans.
Akaingia kwenye mtego.
Kaingia kwenye mtego. Na mimi niwapongeze sana viongozi wa Yanga, hakika mmefanya jambo ambalo kibusara zaidi limenifurahisha, kibusara kabisa, kwa sababu sijajua shabiki yule alipata mamlaka gani ya kuwatukana viongozi wa Yanga.
Nani huyo shabiki gani?
Yupo shabiki mmoja yupo
Aligusa pabaya.
kagusa vibaya. Unajua, nikajiuliza shabiki huyu anapata mamlaka gani ya kumtukana Engineer Hersi?
Dossa nani huyo?
Nimejiuliza shabiki huyu anapata mamlaka gani ya kumtukana Madam Zayana, Alex Ngai, Ali Shaban Kamwe? Nimejiuliza sana.
Maamuzi yaliyofanyika ni yapi?
Tumemtoa kwenye kundi.
Wamleftisha.
Ni zile story nilizokuwa nasikia.
Zile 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 tumemjeka viongozi.
Ni Godi Yanga.
Na mimi niwaambie viongozi, jambo mlilolifanya nimewapongeza kwa kiasi kikubwa mno, kiasi kikubwa mno. Nafahamu muda uliompa ni miezi miwili, lakini bado nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kama itawapendeza au tumuondoe kabisa.
Kwa Godi Yanga amesimamishwa kwa muda wa miezi miwili kutokujihusisha na Yanga kwa sasa hivi.
Wewe unasema Godi Yanga. Yes, katukana viongozi,
Sijasikia akiwatukana.
huwezi kusikia. Hizo ni taarifa muhimu kabisa, muhimu.
Za ndani kabisa.
Ipende Yanga kwa maslahi ya klabu, sio maslahi yako. Yaani usitumie Yanga kama bridge kwa ajili ya kupata kitu.
Pazito.
Si tumeumia. Hersi amefanya mangapi kwenye klabu?
Mengi sana.
Ngai kafanya mangapi kwenye klabu?
Mengi.
Na jana nikwambie, jana jamaa, jana klabu imekwenda kwenye kuwatembelea watoto yatima. Alex Ngai kaambia nisubiri huko.
Kawekwa pembeni.
Yeah, ndio sifa viongozi.
Lakini ana room ya kuomba msamaha na kurejeshwa mapema kabla ya miezi miwili. Si anazungumzika?
Na kama viongozi wana room ya kukubali msamaha au kukataa msamaha. Haiwezekani. Viongozi wanapaswa kufanya yule fundisho kwa mashabiki wengine.
Kuwa na mipaka.
Kuwa na mipaka na klabu, kuwa na uzalendo na klabu. Klabu hii tumeipambania kwa kiasi kikubwa. Leo unapokuja kwa ajili ya maslahi yako binafsi unamtukana kiongozi, sio sawa. Tanange, sema
Au mazoea yamezidi? Mnawaweka sana karibu.
Tumemlea, lakini amekuja kwenye kundi kwa ajili ya kwenda kutengeneza classes. Mimi nawaambieni kabisa, kikundi cha influencer kimegawanyika gawanyika
Kwa sababu yake.
Kwa sababu yake. Leo mpaka waandamizi wanaonekana hawafai kwenye kundi la influencer. Rafiki yangu mpaka Frank Yanga Kamboyo stahili kwa kwenye kundi la influencer kweli?
Kakaa kando.
Mpaka mwenezi kando. Hongereni sana viongozi. Binafsi mimi nimefurahi.
Kazi nzuri. Sasa namaliza.
Binafsi mimi nimefurahi, na kama ikiwapendeza tuachane naye.
Shukrani sana Dossa.
Asante sana.